Karibu salama.
Dokta.
Naam, mambo vipi?
Kuna mgonjwa wangu hapa ameingia. Sasa mimi nina haraka sana daktari. Na nimepigiwa simu hapa toka nitoke. Nataka hizi gharama za huyu binti mimi nizilipie, nataka niwe katika harakati zangu.
Ni yule aliyogongwa na bajaji?
Yes, ni huyo huyo.
Sawa sawa. Sasa kuna jambo moja lingine nafikiri sijui hujalielewa.
Lipi hilo?
Kwa sababu ninasikia naye pia kuna ndugu yake pia yuko hapa hapa naye anaumwa. Ameletwa naye anaumwa hapa.
Na, namfahamu.
Naye ni nani yako?
Ni anko wangu yule, nimezoeana naye sana huko mtaani.
Ah, ni mjomba.
Eh.
Ah, okay, okay.
Yes.
Basi ndio hivyo, pole sana na hivyo.
Nashukuru sana.
Kwa sababu bili kama utataka kulipia basi ibidi ulipie bili zote.
Okay. Mimi na clear zote hizo. Sio wasiwasi.
Utalipa zote? Ah, okay, sawa.
Nalipa zote.
Bili yako unajua?
Ah, shit. Wallet nimeangusha pale katika ile ambushi nilivyokuwa namchukua yule binti katika ile ajali pale. Ah, sasa mnalipa namba hapa?
Lipa namba ipo.
Okay.
Ngoja nikupatie. Uko tayari?
Yeah. Hebu nipe namba ya simu. Okay.
Kuna 25 36 15.
25 36 15.
Jina litakuja Rafa Southland Dispensary. Bili yako unaijua?
Hapana, ni kiasi gani?
Okay, sawa. Sasa bili yako kwa wote itakuwa shilingi 60,000.
60,000.
60,000 kwa wote.
Natuma 65 huko.
Okay, nashukuru sana.
Sawa. Dokta, nadhani imeingia eh?
Ngoja niangalie. Okay. Jina ndo hili?
Eh, Raj.
Ah, okay, nimeiona kaka.
Ah, nashukuru.
Asante sana baba.
Nashukuru sana. Naomba mhudumie vizuri.
Kuwa na amani.
Nashukuru. Ubarikiwe.
Pole sana na mitihani.
Nashukuru sana.
Ndo tulivyo. Ndo wanadamu tulivyo kaka.
Nashukuru sana daktari.
Pole sana.
Uwe na siku njema.
Haya, asante sana.
Yaani mke wangu laiti ungejua leo nikuta. Wakati niko njiani, kuna kwangu mmoja vidogodogo tu chali chali hivi. Niko pale nasubiria bodaboda. Sasa navuka barabara tu. Nasikia Uncle Raj, ile kugeuka na tupa jicho, nasikia puu! Bajaji imemgonga maskini ya Mungu yule mtoto. Ikibidi mimi na wale wasamaria mwema tumchukue tumpeleke hospital. Sasa kuna zile purukushani purukushani, nikashindwa namna ya kupokea simu. Naomba nisamehe mke wangu.
Kwa hiyo hapo mimi inabidi nilie, nicheke au nikupongeze mume wangu?
Una maana gani?
Maana nashindwa kukuelewa. Yaani unisubirisha mimi nyumbani kwa sababu zako wewe na hao watoto wako. Una watoto nje, si ndio? Unashindwa kumjali mtoto wako ambaye yupo tumboni, unajali watoto wa watu wengine. Hivi nafikiri mimi itaniingia akilini? Hao watoto ni wa kwako nahisi. Ndio maana unatapatapa.
Mke wangu, huko mbona umefika mbali, umefika mbali mbali sana. Wala haina haja wewe ufike huko kote. Eh? Mimi cha kwangu nakisubiria hichi hapo. Eh?
Na lolote. Hebu tuachane na hayo yote. Hiyo hela.
Sasa kumbe hayo yote issue ni pesa tu. Sasa ungeniambia mimi ningekutumia katika kwenye simu.
Kama alikuwa sitaki unitumie kwenye simu. Mtoto wangu alikuwa anataka kukuona.
Sijui na nuksi gani au nyota yangu ya
Maana huo mgundo alikuwa anakuja kwenu. Hebu niambie ukweli. Unajua mimi ni mtu mzima. Ninavyokutizama tu wewe nahisi kuna jambo unalifahamu kuhusu mwanangu. Usinifiche chochote.
Mimi kwa kweli mimi sijui chochote, mimi sijui chochote, naomba tu unielewe. Sijui chochote, haki ya Mungu tena mimi sijui.
Sawa, hamjaona hata kuwasiliana hamjawasiliana.
Mimi sijawasiliana naye.
Sasa kimetokea nini? Kwa sababu mwanangu hajawahi kutokea acha kunipokelea simu. Basi sawa, ukifika huko unapoenda jaribu kumpigia simu. Akipokea tafuta nijulisha na mimi.
Basi sawa, mimi nitampigia.
Haya sawa. Haya.
HATIMA yangu ipi?
Baby. Ah, mke wangu Samrati. Mbona Chukua kiasi kingi hichi lakini.
Hilo nalo ni swali la kuniuliza. Yaani kuchukua pesa za mume wangu. Wewe si unatafuta ili mimi nitumie lakini mpenzi.
Sawa, mimi sikatai mke wangu. Lakini ilikuwa si uchukue kiasi kingi hichi wakati hichi kiasi kingeweza kusave issue nyingine mke wangu.
Mimi halinihusu hilo. Nishachukua pesa, asante.
Sorry. Hello? Naam. Unataka nikuniambia ameamka kweli? Naweza kuja kumuona? Basi nashukuru sana dokta wangu. Shukrani sana. Sasa naomba nikuache kwa kuwa hela tayari nimesha kuongezea. Wacha nikamuone mtoto ambaye aliyepata ajali. Nasikia dokta kaniambia yuko anaendelea vizuri.
Wapi?
Hospitali.
Mimi kuna nihusu nini? Mimi sio kwamba nimetaka tu pesa, nimekutaka na wewe. Nimekwambia mwanangu amekumisi. Tena sasa hivi unataka uende wapi? Haya mengine ni makusudi unajua.
Hello.
Hebu niulize sababu.
Nimeshamsalimia mwanangu. Wala hakuna shida. Mimi hapa ni nyumbani. Naenda Sky nitarudi wife, okay?
Haya mambo mengine makusudi bwana. Kwa unarudi saa ngapi?
Mimi sielewi. Please tafadhali naomba.
Wewe mtu mwingine tu sasa hivi hapa naondoke tena. Ah.
Nakuja tafadhali. Baadaye sichelewi. Lakini naomba hii pesa ambayo uliyochukua katika matumizi yako, yani hakikisha kwamba unaenda kuchukua vyakula ambavyo mwanangu anastahili kupata. Tafadhali sana. Unanielewa eh? Sawa.
Kwa utarudi saa ngapi?
Mimi sichelewi, nitakupigia simu.
Mimi sitaki kusubiri sana.
Sawa. Baadaye.
Ah.
Huyu ni nani?
Si mwenyewe namfahamu. Nimeletwa na Mabuga na Nino hapa.
Nini kamleta kwa utaratibu upi? Na imekuwaje mpaka kamleta?
Wanachodai kwamba amemtoa polini, mtu amebakwa. Hapo alipo kapoteza fahamu.
Kabakwa?
Eh?
Sasa baada ya kubakwa yeye Mabuga kachukua utaratibu gani?
Nimemuuliza yote hayo, akasema hajafanya chochote zaidi ya kumuokoa tu na kumleta hapa nyumbani. Kanikabidhi mimi.
Kwa nini asiende kutoa taarifa kituo cha polisi?
Nikamwambia je, asipoamka tunafanyaje huyu mtu? Wao tumsaidie ataamka tu.
Kwa sababu hujui huyo ni hatari. Sasa mtu alivyolala hapo, asipoamkaje?
Nimemuuliza yote hayo, je, asipoamka utamfanyaje? Unajua kwao sipajui. Kwanza nishai kumuona hapa mtaani. Unajua ananichanganya. Hii ni kesi.
Sasa kwa nini yeye amlete hapa?
Ndio nashangaa.
Mmempa huduma yote ya kwanza?
Kiukweli kakaangu, sijui hata nisemeje, kwa sababu nakosa hata la kuzungumza. Maana unajua binadamu wenye moyo kama wako ni wachache sana sana kabisa. Maana bila wewe hapa sasa hivi sijui ningekuwa tanaanzia wapi.
Kwanza ondoa shaka na wala usiwe na wasiwasi na wala usijali. Mimi nimeyafanya haya yote kutoka ndani ya moyo wangu. Unajua hawa mimi ni maanko zangu, ni marafiki zangu. Waga tunasaidianaga katika mambo mbalimbali. Wao mimi waga wananisaidia na mimi pia ninawasaidia. Kwa hiyo wala usijali. Sawa sawa?
Sawa, nashukuru sana sana kwa msaada wako.
Oh, Nela yuko wapi?
Oh, yupo nyumbani.
Nyumbani?
Ehe, unajua pale nimemwacha yupo na mama.
Ah, mama yako yuko pale?
Naweza nikasema kwamba ni mama yangu kwa sababu ni mama ambaye nilikutana naye katika harakati zangu. Alivyonielezea changamoto zake nikaona sio mbaya kumsaidia. Kwa hiyo nipo naye pale.
Kweli Mungu akubariki sana. Uendelee kuwa na moyo mzuri huo huo.
Asante. Asante sana. Sasa kwa sababu hapa tulipo na nyumbani sio mbali. Kwa hiyo inabidi tutoke hapa tuende nyumbani.
Oh, sio mbali sana?
Ah, sio mbali.
Basi sawa.
Haya, twende.
Hatima yangu ipi? Oh, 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 oh. Hatima yangu
Vipi?
ipi?
Ya ndugu yangu amenibaka mimi. Ndugu yangu kanibaka mimi. Hata mimi kufanya nini? Amekubaka?
Vipi sasa hivi?
Najisikia vizuri lakini kichwa ndo bado.
Kichwa ndo bado kinauma? Utakaa sawa mjukuu wangu. Utakaa sawa. Kwani pale ulipokuwa umeanguka pale katika ile ajali ulifikia mgongo au ulifikia kichwa?
Kichwa.
Kichwa. Oh, pole sana. Utakaa sawa mtoto mzuri. Sawa eh? Haya. Kaa vizuri. Haina hata tabu.
Ah. Shikamoo.
Baba. Vipi sasa hizi? Unajisikia vizuri? Uko vizuri kabisa. Mpata sindano pale. Pole. Pole sana.
Dada. Dada, umepona?
Nimesikia unaumwa na hiyo ajali.
Jamani.
Mwanangu.
Mama.
Mama, nilikwambia natafuta mwanangu ndo huyu. Kabisa. Ndo huyu.
Mama, ulikuwa wapi mamangu?
Mchana mimi ndo huyu namtafuta mama.
Mama, naenda kijijini mama. Naambiwa haupo.
Baba, mimi nilifukuzwa kijijini baba. Nilikuwa mimi mchawi mimi.
Unajua wewe mchawi?
Ndio. Wakanifukuza. Ndio nimekuja huku kukutafuta. Sijui ninapolala wala ninapoishi mimi.
Basi mama yangu inatosha mama, inatosha. Inatosha mama, inatosha. Mama nai, mama yangu mzazi ambaye nilikuwa namtafuta muda wote. Mimi ndo furaha yangu mama Naila. Mama yangu alikuwa si mwana muda mrefu sana.
Kweli kila kitu kimetokea na mipango ya Mungu. Kwa haya yote yaliyotokea, ilikuwa ni mipango ya Mungu tu ili muweze kukutana.
Namchukia ndugu yenu. Mwambie nitamuua. Kwa kile alichonifanyia sitakaa kimya. Tena kuambia mimi ndugu zangu. Kaniharibia msichana wangu. Niache usinishike.
Najikuta chini ya kisima chenye kina kizi.
Basi tulia kwanza.
Sina kunisaidia.
Bwana ungeniacha ningekufa huko porini kuliko kunileta hapa kunizalilisha mimi.
Ina maana
sitaki niache.
Hebu subiri kwanza, tulia.
Mmeleta hapa mnijizalilike au?
Hapana, hebu kuwa na amani. Hapa upo sehemu sahihi kabisa, upo sehemu salama. Kuwa na amani.
Hapana. Nimekuambia nini mimi nyumbani kwetu? Uniachane mimi.
Nahangaika sina furaha.
Jamani. Si mtihani huu lakini.
Hivi unajua huyu anachokifanya kwamba hivi anatuchukuliaje sisi?
Yaani.
Hivi kumbe ni mshenzi kiasi hichi, alafu mama anakuja kutuletea sisi hapa. Yaani kwa starehe zake yeye anataka kutusumbua sisi, anacheza akili zetu, si ndio?
Mimi nachoka hata sasa nafanyaje? Kwa starehe tunafanyaje? Ndio hali ishakuwa hivi.
Sasa namfuata huko huko aliko ili tujue tutazika ama tutasafirisha.
Nilikosa malezi ya mama tangu nikiwa mtoto, naishi kama kindarakima. Sijui na nuksi gani au nyota yangu ya gundu, maisha kishetani yalojawa maumivu.
Mama, nyumbani pale kuna mke wako, kuna mwanao pale.
Umeoa mwanangu?
Ndio mama, nimeoa mwanao, nimeoa.
Mama, mwanangu huyu mimi ni kwamba na mwanangu namtafuta ndo huyu mama.
Naomba mamangu tuondoke nyumbani. Nyumbani mamangu.
Mama unaondoka?
Mama Naila, naomba asante sana. Nashukuru sana. Mimi sina cha kukulipa, lakini Mungu atakulipa kwa kumhifadhi na kumstiri mama yangu kipenzi. Atakuwa anakuja mara moja moja kukuona. Naomba niondoke na mama yangu.
Mama, unaondoka?
Nitakuwa nakuja mama, usihofu. Nasikia mamangu.
Bibi, kwa hiyo unatuacha?
Mimi naondoka.
Unatuacha?
Nitakuwa nakuja kuwaona.
Naila. Atakuwa anakuja kuwaona bibi, sawa? Atakuwa anakuja kuwaona. Usijali wanangu, sawa? Mtakuwa anko Naila, anko hao. Mtakuwa mnakuja nyumbani kwangu kutembea kumuona bibi, si ndio? Msijali.
Tutakuja.
Si ndio? Mtakuwa mnakuja kwangu kunisalimia, si ndio?
Mama, naomba lile beseni langu la matembele.
Beseni la matembele? Ulikuwa unauza biashara ya matembele, unapita barabarani ukitembeza kwenye beseni?
Baba ndio aliponiona mama.
Naomba mama, kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kufanya hiyo biashara. Mama Naila, tutakuwa tunasiliana, sawa? Tutakuwa tunasiliana kwenye issue zingine, mimi nitakuwa na clear kila kitu.
Asante mama wangu. Asante sana mama.
Nashukuru sana. Mungu akubariki. Nashukuru sana, barikiwa. Mama, usikae chini. Njoo kae hapa mama.
Nakaa hapa.
Mama, please, njoo kae hapa. Hivi viti vimewekwa hapa kwa ajili yetu sisi. Kaa mama, kaa. Mtu wote mama hapa anakaa. Mamangu mimi nimefurahi sana wewe kuja hapa nyumbani kwangu. Nimefarijika sana. Yaani jinsi ninavyojisikia katika moyo wangu mama, yaani huwezi hata amini. Kama mamangu nimekutafuta sana. Muda mrefu mno mamangu.
Misengo hii mikolo mikolo yote ya kwako.
Mama. Hii mijengo yote ya kwangu. Hii bloko ya kwanza nimepangisha, pale pia nimepangisha pili. Hii kubwa na kama mwenyewe.
Ni bona misengo mikolo mikolo bai. Aye. Manango.
Kawaida mamangu, sijali.
Nafanya kazi kwa halali, nafanya kazi kwa bidii mwanao. Kwa alhamdulillah namshukuru Mungu.
Naomba nikuulize kwamba kwani unafanya kazi gani au unafanya kazi wapi?
Huyu anakuja.
Mnaweza mkatafutana wenyewe mkapata. Hamna mtu mzima ambaye anatoroka kwao akaenda. Kurula tu huko asijue sehemu ambayo anaenda. Sasa wewe unafanya nini lakini? Ah, bwana nyinyi mtajua wenyewe mnafanya kitu gani. Wewe ni mtu mzima na anajua kitu ambacho kile ambacho anafanya. Mimi msinisumbue.
Hamlati. Huoni hapa tumekaa unatupita, mama yuko hapa, mimi niko hapa, why?
Kwa hiyo unashindwa kusubiri mimi nimalize kuongea na simu uliongea aje zako, si ndio? Shikamoo.
Hatima yangu mimi naishi kama kindarakima, sijui na nuksi gani au nyota yangu ya gundu, maisha kishetani yalojawa maumivu. Nilimpenda simuoni, nasikia tetesi tu, anaishi kama msukula sababu ya ujinga wangu. Mapenzi yamenizidi nguvu, namfukuza di mama roniza, mbona nimekosa ustamili, nisaidie Mola. Hatima, hatima yangu, hatima,
Hatima yangu mimi,
hatima, hatima,
mama, mama,
hatima,
hatima yangu mbaya. Ah.
Kamanda TV namba moja.